Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlfatahTv Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlfatahTv Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni AlfatahTV Online na kipindi hewani ni Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila Alhamis inapotimu saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili asubuhi. Kipindi hiki kinakupa elimu mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Kama tunavyofahamu, afya ndiyo mtaji wetu. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na siku ya leo hapa studio niko na ndugu Salum Saleh. Yeye ni afisa kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza. Mada ambayo tutakuwa tukizungumzia siku ya leo ni vichocheo vya maradhi yasiyoambukiza. Tukukaribishe sana uungane nasi kuanzia sasa mpaka pale tutakapofika tamati. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu sana Al Fatah.
Haya, nashukuru sana.
Kama nilivyosema, mada yetu ni vichocheo vya maradhi yasiyoambukiza. Kwa kuanza kabisa, maradhi yasiyoambukiza ni nini?
Sasa. Haya, sawa. Asante sana ndugu mwandishi wa habari kwa kupata nafasi hii katika jamii ya kuzungumza na jamii moja kwa moja, na tunashukuru sana kwa taasisi yenu ya Al Fatah kutoa nafasi kama hizi ili sisi tuweze kutoa elimu katika jamii, kwa sababu ndio lengo kubwa la kitengo pamoja na wizara, hususan katika maradhi haya yasiyoambukiza. Tukija kwenye swali lako la msingi, tunaposema maradhi yasiyoambukiza tunasema ni maradhi ambayo hayatoki kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kikawaida kwenye maradhi tunaweza, na kuna njia nyingi za kuyagawa, lakini tunaweza tukayagawa katika mifumo miwili pia. Maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Nadhani wingi tuna historia ya kwamba tulipata maradhi kama vile corona na vitu vinginevyo, ambayo ilikuwa mtu mmoja anapopata ana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maradhi yanayoambukiza. Tunapokuja kwenye maradhi yasiyoambukiza, maradhi haya yanakuwa ni kawaida kwamba mtu anapopata hawezi kumwambukiza mtu mwingine. Na kitaalamu tunasema kwamba yanatokana na ule mfumo wako wewe wa maisha, jinsi ambavyo unaishi. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni maana ya maradhi yasiyoambukiza.
Asante sana. Na maradhi haya, unaweza kutuambia mfano wa maradhi haya ni yapi na yapi?
Maradhi haya yako aina nyingi sana, lakini maarufu nadhani ni kuna maradhi ya kisukari, kuna maradhi ya presha ama tunaweza mashinikizo la juu la damu, lakini pia tuna maradhi yanayoitwa saratani. Kuna saratani za aina mbalimbali, lakini ambazo mara nyingi huwa tunaziangalia ni saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti na saratani ya tezi dume ambayo wanapata wanaume. Lakini pia kuna magonjwa ya moyo ambayo nayo tunahusika kama ni maradhi yasiyoambukiza. Lakini vile vile kuna baadhi ya magonjwa ya meno ambayo pia hayawezi kuambukizwa. Lakini pia kuna maradhi mengine tunasema sickle cell ama tunaita selimundu ambayo ni maradhi yasiyoambukiza. Lakini pia kuna maradhi mengine haya ya upumuaji, pumu na mengineyo kama hayo ambayo Ni miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza.
Umezungumzia shinikizo la damu, umezungumzia kansa, ni maradhi ambayo yapo kwa sana sasa hivi katika jamii.
Kwa kweli sio kwenye Zanzibar tu, lakini ulimwenguni maradhi haya sasa hivi yamekuwa ni kwa kiwango kikubwa. Kwa mujibu wa takwimu za WHO anasema kwamba zaidi ya asilimia 44 ya vifo vyote duniani vinatokana na maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo hiyo ni takwimu ya dunia, lakini Zanzibar na sisi kwenye janga hili pia nalo tumo. Sasa hivi tuna kiwango kikubwa cha wagonjwa cha maradhi haya yamekuwa yakiongezeka kila siku, lakini pia maradhi haya yanaongoza kwa Zanzibar kwa takwimu za Wizara ya Afya kwamba yanaongozwa kwa ni sababu ya watu kwenda hospitali au kulazwa na nyinginezo, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya. Lakini pia kwenye upande wa vifo, nayo vifo vingi sasa hivi vinatokana na maradhi yasiyoambukiza kwa hapa Zanzibar. Nadhani wananchi wamekuwa wenyewe wakiona kila siku sasa maradhi haya yana sifa moja kubwa kwamba inawezekana mtu anatembea mzima lakini ukasikia amefariki baada ya siku.
Naam.
Yaani umemwona leo lakini jioni inna lillahi. Kwa hiyo mara nyingi huwa ni pressure na maradhi mengine kama haya. Kwa hiyo hiyo ndio takwimu.
Na vichocheo vyake ni vipi hasa?
Haya sasa. Kwa kweli maradhi yasiyoambukiza haya yana vichocheo vya aina. Tunasema tumevigawa katika makundi mawili makubwa. Tuna vichocheo ambavyo vinaweza kuepukika na kuna vichocheo ambavyo haviwezi kuepukika. Tunaposema vichocheo ambavyo visivyoweza kuepukika, hivi ni vichocheo ambavyo mtu hana njia ya kufanya. Hana njia ya kufanya kuweza kuviepuka. Kwa mfano, kichocheo cha mwanzo ambacho kisichoepukika ni umri. Maradhi haya yana kawaida kwamba kadiri ya umri unavyoongezeka ndivyo unakuwa uko kwenye hatari ya kupata maradhi haya. Fahamiana, ipo hivyo. Ina maana ya kwamba kwa mujibu wa mfumo wa mtu wa maisha, kama sasa hivi anaishi, kuna vichocheo mbalimbali ambavyo anafanya, masuala ya chakula, mazoezi na vitu vinginevyo. Fahamiana? Vile huwa vinajikusanya. Kama uko sehemu sahihi, ina maana unakuwa unakaa mbali na maradhi. Fahamiana? Lakini unapokuwa una kifupi tunasema ule mfumo wako wa maisha, unapokuwa na umri mkubwa zaidi, unakuwa uko kwenye riski kubwa zaidi ya kupata. Kama tunavyoona maradhi ya pressure, mara nyingi unasikia mtu ambaye ana miaka 40 kwenda juu na vitu vinginevyo. Ingawa pia kuna changamoto sasa, maradhi haya yamekuja chini, yani kwa vijana sasa hivi wanapata kisukari, pressure na kansa na vitu vingine kutokana na mfumo wa maisha. Lakini kadiri umri unavyoongezeka ndio mtu anakuwa kwenye hatari ya kupata maradhi hayo yasiyoambukiza. Lakini tuna jambo nyingine ambalo tunasema ni urithi. Urithi ni kichocheo ambacho kisichoweza kuepukika. Maradhi haya yana kawaida ya historia kwenye baadhi ya familia. Kwa mfano kisukari, kuna uwezekano mkubwa wa mtu ambaye anatoka kwenye familia ya pengine babu zake amepata kisukari na yeye kuwa yuko kwenye hatari ya kupata kisukari. Si lazima apate, lakini yuko kwenye hatari ya kupata kisukari na hizi saratani na vitu vinginevyo.
Kisukari.
Nadhani pia watu wanashuhudia kwamba unapokwenda hospitali kama kwenye baadhi ya, yani unakuwa wanaulizwa historia ya familia zao ili kupata ile historia alafu na kutengeneza mpango mkakati juu ya yule mtu husika jinsi ya kujiepusha na maradhi haya ya saratani na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hizo ni ya pili, lakini ya tatu tuna jinsia. Jinsia, yani unapozaliwa mwanamke au mwanamume inaweza ikakuletamani upate baadhi ya maradhi. Kwa mfano tuna saratani. Saratani ziko za aina nyingi, lakini kuna saratani ya shingo ya kizazi. Hii inakuwa ni kwa wanawake tu. Kwa unapokuwa mwanamke, ina maana wewe sasa kuna uwezekano wa kupata baadhi ya saratani, lakini baadhi ya saratani usiweze kuzipata. Na kwa upande wa wanaume kuna saratani ya tezi dume ambayo hiyo ipo kwa wanaume tu. Hii inatokana na mfumo wa kibiolojia wa kwetu sisi wanaume na wanawake tunatofautiana. Sisi wanaume tuna kiungo ambacho kinaitwa tezi dume ambacho hicho ndio kinaweza kupelekea mtu kupata saratani ya tezi dume. Na kwa upande wa wanawake vile vile saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, kwa sababu wao ndio wana shingo ya kizazi. Kwa hiyo hivyo ni vichocheo ambavyo visivyoweza kuepukika.
Lakini kwa upande wa pili, kuna vichocheo ambavyo vinaweza kuepukika. Hivi tunasema ni ile mfumo wako wa maisha, wewe unaishi vipi. Kwenye vichocheo hivi kuna vichocheo ambavyo vikubwa ni vinne ambavyo tunasema ni vinne, ambako ni ulaji usiofaa, matumizi ya tumbaku, kuto kufanya mazoezi pamoja na matumizi ya pombe. Kwa hiyo hivi ni vichocheo vikuu ambavyo vinapelekea maradhi yasiyoambukiza, ingawa pia vinaongezeka, lakini kiujumla mara nyingi huwa viko hivi vinne ambavyo sana huwa tunaweza kudeal navyo. Tuna jambo moja ambalo tunasema ni ulaji usiofaa. Hichi ni kichocheo ambacho kikubwa sana, na nadhani kwenye mazingira yetu tumekuwa tunaona jinsi ambavyo mfumo wa maisha unavyobadilika.
Kweli. Naam.
Zamani ilikuwa ukiamka asubuhi unakuta watu wanapika uji, jamani, au sio? Kwa hiyo uji asubuhi ndio watu wanakunywa uji. Lakini sasa hivi mazingira yamebadilika, asubuhi sasa hivi chips zinapikwa mapema kuliko hata madishi ya uji. Huu ni moja kati ya mabadiliko katika jamii zetu. Na tunaposema ulaji usiofaa, mara nyingi kwenye perspective ya NCD tunazungumzia vitu vikuu viwili. Tuna matumizi ya mafuta, sukari pamoja na chumvi. Hivi mara nyingi ndio ambavyo tunakuwa tunaviangalia. Kitaalam tunaposema kwamba kitaalam mtu anatakiwa ale vijiko 5 vya sukari kwa siku nzima. Tufahamiane kiwango cha sukari ambacho siku nzima, yani ukihusisha sukari ambayo umekunywa kwenye uji, kisheti na kitu gani, kila kitu utaona ni vijiko 5. Lakini tukiangalia sasa hivi katika mazingira yetu kuna hali tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakitumia vitu mbalimbali ambavyo vina sukari nyingi sana zaidi ya hapo.
Naam.
Hivyo vijiko 5 pengine mtu anakula asubuhi tu kwenye nini.
Kwa mara moja tu. Naam.
Kwa hiyo ile hali ya kutumia sukari kwa wingi kwa kipindi kirefu ndio ambayo inapelekea mtu sasa anapofika ule umri sasa, tumesema kule kuna kichochezi ambacho hakiwezi kuepukika cha umri. Inapofika stage fulani kwa sasa yeye tayari ameshaingia kwenye hatari ya kupata magonjwa mbalimbali ikiwemo pressure na sukari. Lakini pia kuna matumizi makubwa ya chumvi ambayo sasa hivi nayo yanaongezeka. Watu wamekuwa wakitumia chumvi kwa kiwango kikubwa sana kwenye chakula chetu. Hatuna yale makisio ya chumvi sasa hivi. Lakini pia vyakula mbalimbali siku hizi navyo vimekuja vina chumvi nyingi, tumefahamiana. Lakini pia mafuta. Sasa hivi kuna ulaji wa mafuta wa kiwango kikubwa sana, matumizi ya chipsi ambazo kwa sasa zimeshamiri sana katika mazingira yetu. Ukiangalia kwenye mazingira yetu sasa hivi kila baada ya maduka 5 basi unakuta moja ni chipsi. Kwa maana ya kwamba hili inaashiria kitu gani? Si baya, ni biashara sawa, lakini inaashiria kwamba kuna matumizi makubwa sana ya chipsi. Na kwenye chipsi labda kuna kitu gani? Kwenye chipsi kuna wingi wa mafuta ambao kikawaida unapokula kila mara, yale mafuta yanapoingia kwenye mwili wa mwanadamu yanaenda kuganda kwenye mishipa ya damu. Na yanapoganda kwenye mishipa ya damu hupelekea sasa moyo kutumia nguvu kusukuma damu kufika katika maeneo husika. Hali hii inapelekea sasa kuingia katika matatizo mbalimbali ikiwemo pressure na visukari na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kuna hali hiyo. Kuna hali kama hiyo. Kwa hiyo ni vitu vitatu, lakini sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kiujumla. Ukiangalia kwenye kesi, matumizi ya mafuta yameongezeka, lakini watu wamekuwa hawatumii mboga mboga sasa. Na kitaalamu inatakiwa kwenye sahani ya mtu kiwango cha mboga ndio kiwe kinachukua nusu, mboga na matunda kinachukua nusu ya sahani. Lakini ukiangalia katika mazingira yetu sasa hivi tunatumia sana nafaka. Mfano mchele, mtu anajaza mchele sahani kubwa, lakini mchuzi kidogo, yani ndio amekamilisha mlo wake. Kwa hiyo ile kwa kitaalam sio jambo zuri, na hii imekuwa ni kawaida kwa watu wengi sana wanafanya hivyo. Kwa hiyo matumizi ya mboga mboga yamepungua sana. Ukimuuliza mtu sasa hivi Kwenye wiki hii labda amekula, wiki iliyopita amekula mboga siku ngapi, basi inakuwa ni changamoto. Naweza kwambia mimi mwezi mzima, sio unanuza wiki, mwezi mzima sijala mboga.
Kipengele.
Kwa hiyo imetolewa hasa katika mzunguko. Labda hizi mboga mboga zina faida sana katika mwili wa mwanadamu. Kuna madini mbalimbali ambayo yanapatikana katika mboga mboga ambayo yanatusaidia sisi kuimarisha mishipa hii ya damu, ambayo inatusaidia sisi kujikinga na vitu mbalimbali ambavyo vinatokeza. Mfano kiharusi. Yaani faida ya mboga inamkinga sana mtu na kiharusi. Kwa mfano kiharusi nadhani inafahamika, au unasema ile kupooza kwa upande mmoja. Ile mara nyingi hutokeza ambapo itakuwa mishipa ya katika ubongo imepokea, labda imejifunga, imejiziba au imepasuka. Kwa hiyo mtu anapotumia mboga mboga anaifanya mishipa yake inakuwa imara. Umefahamiana? Kwa hiyo hata kama pressure itakuwa imepanda, basi inakuwa haipelekei ile kupasuka kwa mishipa na kupata kiharusi. Kwa hiyo ni moja kati ya faida za mboga mboga, na faida mbalimbali katika mboga ina virutubisho mbalimbali ambavyo vinapelekea mtu kuimarisha kinga yake na kujikinga na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika masuala ya ulaji kwa kweli. Sasa hivi mazingira yamebadilika, watoto mashuleni sasa hivi anatiliwa soda na chipsi. Kwa hiyo yule mtoto tunajengea mazingira ambayo watapofika umri fulani watakuwa tayari wameshapata maradhi, kwa sababu tumeanza kuwa expose na mafuta mengi, sukari nyingi tangu wakiwa wadogo.
Wadogo.
Kwa hiyo wazee kwenye hili tuweze kuangalia sana, mtoto kumpa soda hizi na makabaisa na chipsi kila siku shule inakuwa ni changamoto, pamoja na vitu vingine vitamu vitamu, biskuti au wengine, licha ya kwamba vyakula vya kawaida vipo, anaweza akamtilia mtu viazi na vitu, lakini wanakuwa siku hizi hawatiliwi, wanatiliwa pengine soda na biskuti. Na mtoto sasa hivi shatengeneza mazingira, kuna watoto wakwambia kama hujamtilia hivyo skuli inakuwa shida kwenda, mpaka unashika unakata mkwaju mzee kwa vile hujamtilia hivyo vitu. Kwa hiyo na mazingira kama hayo, kwa hiyo wale watoto wanapofika stage inakuwa ni changamoto kwa wao, watakuwa wamesha mtindo mfumo wao wa maisha umewapelekea kufikia katika kupata maradhi yasiyoambukiza. Lakini tukiachana na hilo, kuna swala zima la kutokufanya mazoezi. Kutokufanya mazoezi au kuwa na tabia bwete. Tunafahamu katika mazingira yetu pia sasa hivi kumekuwa na changamoto, kuna usasa mwingi sana ambao unajitokeza. Imefikia kipindi kwamba mtu anakuwa hawezi kujishughulisha na chochote kwenye siku yake. Mtu anakuwa tunasema ana tabia bwete. Hali hii inapelekea mkusanyiko wa mafuta kwenye mwili. Umefahamiana eh? Mtu kila siku ana consume chakula, lakini tunasema kwamba hachomi mafuta, sababu unapofanya mazoezi mara nyingi unakuwa mwili wako unafanya active, na kule kutoka jasho kuna kupelekea mwili wako sasa kuweza kuchoma yale mafuta kutumia. Umefahamiana? Kwa hiyo inakuwa unapelekea mwili wako unakuwa active. Sasa changamoto tuliyokuwa nayo sasa hivi, mazingira yamebadilika. Sasa hivi sehemu ambayo ilikuwa watu wanatembea kwa miguu imegeuka sasa mtu anatumia bodaboda na vitu vinginevyo ambavyo sasa vinampelekea mtu katika tabia bwete kifupi. Na tunapozungumza mazoezi, mara nyingi watu hufikiria kwamba labda kwamba atoke ende sehemu fulani afuatane na watu fulani ama aende gym. Hapana. Kitaalamu mtu anatakiwa kwa siku at least apate dakika 30 zisizidi 60 kwa siku. Hata kama ni mara tatu kwa wiki basi inatosha. Aweze kufanya zoezi ambalo litamtoa jasho constant kwa dakika 30. Na inashauriwa mtu afanye lile ambalo yeye anahisi kwamba liko kwenye uwezo wake. Tunafahamu kwamba kuna hali ya watu tofauti. Kuna mtu yeye umri kidogo, lakini anataka afanye mazoezi, kwa anatakiwa afanye taratibu. Tumefahamiana? Lakini hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anaweza. Na si lazima ende kwa mfano kina mama anaweza akasema kuna changamoto, mimi siwezi kwenda kwenye vikundi, siwezi kwenda kwenye nini. At least basi apate katika muda wa siku, anatenga muda hata katika mazingira ambayo anaweza kufanya mazoezi akiwa ndani ya sehemu nyingine, basi anafanya at least kuweza kufanya mwili utoke jasho kwa dakika 30 na kuendelea. Kwa hiyo ataongeza muda ataongeza kufanya mazoezi magumu zaidi kwa mujibu wa hali yake inavyomruhusu na siku zinavyokwenda. Kwa hiyo Hiyo ni moja kati ya kipengele au tusema kichocheo na ni kikubwa kwa kweli. Yaani swala la mazoezi ni swala la msingi sana mtu kufanya. Tunakuja kwenye kichocheo cha tatu ambacho tunasema ni matumizi ya sigara. Matumizi ya sigara yamekuwa na changamoto kubwa sana hata kwenye ulimwengu. Kwa takwimu tunasema kwamba kila mwaka watu zaidi ya milioni 8 hufariki kutokana na matumizi ya sigara. Yaani tukipiga wastani na idadi ya watu ambao wako duniani ni sawa na kila sekunde 6 kuna mtu anakufa kutokana kifo chake kina mahusiano na uvutaji wa sigara. Lakini kwenye hiyo takwimu pia nitaeleza zaidi kwenye level za uvutaji wa sigara, lakini pia kuna katika watu milioni 8 kuna watu milioni 1,200,000 hufariki pia, lakini wao vifo vyao havihusiani direct na ile kuvuta moja kwa moja. Katika swala la uvutaji wa sigara kuna watu aina tatu. Kuna mtu ambaye anachoma sigara na kuweka hapa, au anatumia ule mkasha wa shisha au sigara za kielektroniki, yule ni mvutaji namba 1. Lakini kuna mvutaji wa pili ambaye yeye anakaa kwenye mazingira ambayo kuna mtu kavuta. Kwa mfano hapa akitokea mtu akavuta, yule anakuwa ni mvutaji wa pili. Kitendo cha kusikia harufu means kwamba na wewe tayari umesha expose ile sigara. Na mvutaji wa tatu pengine huyu ni ambaye anakaa katika mazingira ambayo watu walivuta sigara. Kwa mfano kitokea kuna sehemu ambayo ya ndani watu wanavuta sigara kwa muda mrefu, pengine amevuta. Baada ya kuvuta ile sigara wale watu washaondoka, lakini kawaida harufu ya sigara inakuwa inabaki pale.
Inabaki ndio.
Kwa hiyo mtu kama yule anakuwa naye anaingia katika uvutaji wa tatu. Kwa hiyo takwimu zinaonesha huyu mvutaji wa pili ambaye yeye hajavuta amevuta ile harufu, zaidi ya watu milioni 1,200,000 kila mwaka duniani nzima hufariki kutokana na huu uvutaji wa pili wa sigara. Kwamba yeye ana maana kwamba unasema yule amevutishwa sigara. Kwa hiyo kwenye level tatu hizi mtu atajiangalia, kwa sababu unaposema sigara mtu anaweza kusema mimi sivuti, lakini wewe pia upo katika kundi la pili ambao wanavutishwa na idadi ya takwimu ya vifo ipo. Kwa hiyo kwenye sigara kuna zaidi ya chemical 6,000 na most of chemical zinasababisha kansa, kansa ya mapafu na kansa nyinginezo pia inaweza kupelekea. Na sigara ina kitu kimoja ambacho tunaita nicotine ambacho kiko very addictive, ambacho hicho kinamfanya sasa mtu aweze kuvuta sigara mara kwa mara, yani asiweze kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo mtu anaingia kule anaenda kujiwekea kitu tunachosema kwamba kuwa na addiction, yani hawezi kuacha, tunasema kama ni uraibu fulani. Kwa hiyo hii inapelekea sasa mtu kuwa kuna uzito na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo mtu ambaye anavuta sigara anajiwekea hatari sana, tena katika maradhi yote yasiyoambukiza, kansa, pressure, sukari na maradhi mengineyo kama hayo ya meno na vitu vinginevyo. Na kikawaida mtu ambaye anavuta sigara, hata mtu wa kawaida katika kupima, Wizara ya Afya tunapopima huwa tunaona mtu wa kijana sometime anakuja, unapompima pressure yake unaikuta kubwa, unamuuliza unavuta sigara, anakuambia anavuta sigara. Ina maana ile imeanza taratibu, pressure yake inakuwa kubwa tangu kijana. Kwa anapofika stage ya umri mkubwa inampelekea sasa amesha develop maradhi mbalimbali yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwenye upande wa sigara hali imekuwa hivyo. Lakini tunapozungumza sigara, watu wana pia, nichukue fursa hii kuambia hii, watu wanafahamu sigara kwamba ni ile sigara yenyewe ya kuwasha, lakini sasa hivi tuna changamoto ya shisha hizi. Shisha ni moja kati ya bidhaa za tumbaku ambayo ni sasa na sigara, na kikawaida shisha tunasema ni mbaya zaidi kwa sababu utapotumia shisha ndani ya saa moja ni sawa sawa na umevuta sigara 100 kitaalamu.
Naam.
Sigara 100 ni sawa na pakti 5 za sigara. Kwa hiyo tunafahamu katika mazingira yetu kuna watu wanazo katika majumba yao na wanasema hii sio hatari kama sigara. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuambia jamii kwamba shisha ni hatari zaidi, especially kwa sababu ya mfumo ambao unatumika. Unatumika watu kwenye majumba yao, umefahamiana, lakini pia katika sehemu mbalimbali ambazo wanatumia. Kwa hiyo ni kosa, na hata kukaa katika mazingira ambayo watu wanavuta sio salama kwa afya ya mtu.
Lakini pia sasa tuna changamoto ya vitu vingine ambavyo tunaita ni electronic cigarette hizi, ambazo hizi sasa imekuwa changamoto hususani kwa vijana wetu, watoto wamekuwa wakitumia. Kwa nichukue fursa hii kwa wazee nao waweze kuangalia watoto wao. Inawezekana mzee akajiangalia, mimi sivuti sigara nyumbani, hakuna vuta sigara, lakini watoto wanatumia hizi sigara za kielektroniki. Kawaida zile zinakuwa hazitumii light, hazitumii kibiriti kuwashia. Kwa zinakuwa zina mfumo ambao wa betri ambao mle mnatiwa hizo flavor, ama inamaanisha ndio nikotini yenyewe na ndio majani yenyewe yanakuwa katika mfumo wa majimaji wa flavor unapotia, na athari yake inawezekana ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu still bado watu wanatia vitu mbalimbali, na kwenye matumizi ya sigara yanapelekea pia matumizi ya madawa mengine ya kulevya, kwa sababu ndio mwanzo huanza huko. Ukiwauliza wengi ambao wanatumia madawa ya kulevya, basi alianza na sigara. Kwa hiyo ikuelekea huko.
Hivi kabla hujaendelea Saleh, kuna vitu ambavyo kwa upande mmoja kama havina faida ila vina hasara zaidi.
Naam. Ndio.
Kwa mfano kama hivyo ukizungumzia mambo ya sigara, mambo ya tumbaku na vitu kama hivyo. Nyinyi kama Wizara ya Afya huwa hamuoni kama kuna haja ya kuviban out vitu kama hivyo visiendelee kuleta madhara zaidi?
Haya, sawa. Wizara ya Afya kwanza ina juhudi nyingi sana ina mipango mingi sana ya kufanya kwenye jambo hili, na sasa tunaendelea nayo kupitia kitengo cha maradhi yasiyoambukiza. Swala la kwanza ni kutoa elimu na kutoa elimu kwa jamii ili iweze kufahamu madhara ya matumizi hayo. Lakini pia sasa hivi tuna sheria ambazo zinatumika katika kudhibiti matumizi ya sigara. Kwa Zanzibar tuna sheria ya mwaka 2012 tunasema Environmental and Public Health Act ambayo mwaka 2016 ilitengezewa regulation yake, na sasa hivi tupo kwenye mchakato wa utekelezaji wa sheria hiyo, kwa sababu sheria inatamka wazi uvutaji wa sigara maeneo ya hadharani imepigwa marufuku, lakini pia uuzaji wa sigara kwa watoto pia umepigwa marufuku. Kwa hiyo wizara kama wizara tuna juhudi mbalimbali ambazo tunaendelea nazo, na nadhani baada ya muda mchache basi tutaanza kuona matokeo yake. Kwa hiyo tupo kwenye mkakati huo na tutautekeleza hivi karibuni kuona kwamba tunadhibiti matumizi ya tumbaku kwa vijana, lakini pia kwenye upande wa hizi shisha na nyingine. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa mazungumzo wa kuona kwamba kwa jinsi gani sisi tunasaidiana na taasisi nyingine ili kuona tunaondosha kabisa tatizo hili la matumizi hayo. Kwa upande wa wizara tupo kwenye mchakato huo, lakini tufahamu kwamba matumizi ya sigara ni bidhaa halali, tumefahamiana, ni bidhaa halali, lakini ina taratibu zake. Mtu anapovuta kwenye sehemu za wazi, huyo amekuwa amefanya kosa, na sisi kama wizara, kama nilivyosema, tutakuwa na mchakato ambao soon tutauona matokeo yake. Sitaki kuzungumza sana, tutaona matokeo yake, basi tutakuja kuona hatua gani anaweza kuchukuliwa mtu kwenye upande huo.
Asante Salum, tuweke nukta hapo. Natamani tuendelee zaidi lakini muda hauturuhusu.
Okay.
Shukrani sana. Naam, tukushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na hivyo ndivyo vichochezi vya maradhi yasiyoambukiza. Mambo ni mengi kwa kweli, tunatamani tungeendelea zaidi, lakini usiache kufuatilia AlFatah TV Online, tutaendelea katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini pia tulikuwa naye ndugu Salum Saleh, yeye ni afisa kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo.
AlFatah TV Online, dira ya umma.